Mpaka sasa hivi Maisara tuna room 13 ambazo ziko available kwa maana zinaweza zikalaza wageni. Kwa mwezi siwezi kusema kwamba tunaweza tukalaza wageni wangapi kwa sababu inategemea na wageni wanavyo booking, kwa maana labda wengine wanabook kukaa wiki 2, wengine wanabook kukaa mwezi mmoja, lakini tuna uwezo wa kuaccommodate kwa maana ya kulaza wageni 30 kwa wakati mmoja.
Ladies and gentlemen, mambo vipi? I hope mko poa. Leo ni siku nyingine na kipindi ni Mtaa kwa Mtaa, na leo tumekuja Maisara Hotel ili tuje kuangalia ama tuje kutambua mawili matatu yanayohusiana na Maisara Hotel. Na hapa pembeni yenu niko na manager wa Maisara, yeye atatupa information nzima ya hii hotel. E bwana, mambo vipi?
Mambo poa bwana, niaje?
Freshi, uko poa?
Niko poa, karibu sana.
Asante. Labda tuanze kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Bakari Kasim Kaobe. Ni manager Maisara Mafia Beach Lodge. Karibu sana.
Asante. Watazamaji leo wangependa kujua information nzima inayohusiana na hii hotel, labda tunaweza kupata jambo lolote?
Ndio, Maisara Mafia Beach Lodge ipo kijiji cha Kilindoni, kata ya Kilindoni, wilaya ya Mafia na inapatikana katika kitongoji cha Msufini. Iko umbali wa kilomita 3 kutoka airport na kilomita 2 kutoka bandarini Mafia. Maisara Mafia Beach Lodge tunajishughulisha na shughuli za ulazaji wageni wa ndani ya Mafia na nje ya Mafia, na tunatoa huduma za vinywaji, vyakula na masuala mazima ya kufanya utalii wa ndani ya Mafia. Ndio.
Labda tungependa kujua kwa mtu wa hali ya chini au mtu wa kawaida katika hii hotel anaweza kulala kwa bei gani?
Maisara Mafia Beach Lodge anaweza kulala mtu yoyote, sio tu kwa aliye hali ya chini. Kwa sababu bei zetu ziko very affordable. Tuna vyumba vya kulala kwa shilingi 150,000 kwa mtu ambaye ni resident kwa maana ya Mtanzania, na tuna vyumba vya 200,000. Utaona mwenyewe ndugu mtangazaji hapo ni bei zetu ambazo ziko affordable, kwa hiyo mtu yoyote anaweza kulala. Ndio.
Naomba tuzungumzie kidogo historia ya Maisara na kwa nini tukaamua kuita Maisara Beach Lodge.
Maisara Beach Lodge imeanza mwaka 2021. Mkurugenzi wetu Bwana Hassan Bakari almaarufu Mcheza, yeye ndo alikuja na wazo la kuwekeza hii biashara ya kufungua hoteli hapa na kuita jina la Maisara. Jina la Maisara ni hii kidogo ni very nasema very secret. Yeye anajua kwa nini aliamua kuita Maisara, lakini ni jina ambalo lina uspecial wake. Nisingependa kuelezea kwa leo hapa, lakini kwa wakati mwingine tutajaribu kuelezea kwa nini aliamua kuita Maisara na akaipa kitu special, kuita kitu special kama Maisara. Kwa hiyo historia yake Maisara imeanza 2021 ndo ilianza ujenzi ulianza 2020 mwishoni mpaka 2021 mwezi wa 12 ilifunguliwa na ikaanza kupokea wageni, kulaza na kutoa huduma zote nilizozielezea hapo. Naam.
Labda tungependa kidogo kujua Maisara Beach Lodge kwa mwezi inaweza kulaza takriban ya wageni wangapi?
Mpaka sasa hivi Maisara tuna room 13 ambazo ziko available kwa maana zinaweza zikalaza wageni. Kwa mwezi siwezi kusema kwamba tunaweza tukalaza wageni wangapi kwa sababu inategemea na wageni wanavyo booking, kwa maana labda wengine wanabook kukaa wiki 2, wengine wanabook kukaa mwezi mmoja, lakini tuna uwezo wa kuaccommodate kwa maana ya kulaza wageni 30 kwa wakati mmoja, kwa maana vyumba 13 ambavyo kuna vyumba vingine wanaweza wakalala wageni 4 na kuna vyumba vingine wanalala wageni 3, kwa maana vitanda vitatu labda marafiki, na kuna vingine vya kapo kwa maana vina uwezo wa kulaza wageni wawili wawili. Ndio.
Ulizungumzia kwamba kwa mtu yeyote anaweza kulala kwa bajeti ya 150,000 kama sikosei. Labda tungependa kujua au mtazamaji angependa kujua katika bajeti hiyo ya 150,000 ni chakula na malazi au iko vipi hapo?
Hapana, 150,000 anapata chakula cha asubuhi, atalala kwenye chumba, atapata maji ya moto, atakuwa na air condition, na hiyo ni bei ambayo ya Mtanzania. Lakini kwa nani resident, kwa maana ya wazungu na ambao hawatoki ndani ya Tanzania, tunawatoza dola 120 kwa kapo, na vile vyumba vya family room ambavyo vinachukua watu wanne tunatoza dola 170. Kwa maana ukiconvert kwa Tanzania money utapata hapo rate leo nafikiri kati ya shilingi 2700. Kwa hiyo ukizidisha utapata kama 600,000 na chenga chenga au 700,000 kwa siku. Hiyo ni kwa wale wageni wa nje, na kwa vyumba vya family na kwa vyumba vya couple kwa maana vya watu wawili ni dola 120 ambao ni kama 300,000 plus hivi. Ndio, kwa hiyo hivyo vyote bei hizo ni bed breakfast kwa maana ya kulala na chakula cha asubuhi. Na anapata huduma ya free wifi kwa maana ya internet. Chakula inakuwa extra pay. Ndio.
Na hapa Mafia tunajivunia sana na kivutio cha Papa Potwe. Katika bajeti hiyo ya 150,000, je, mgeni anaweza kufaidika na kwenda baharini kuonana na Papa Potwe?
Kama nilivyotangulia kusema kwamba tunajishughulisha na masuala ya kulaza wageni, kuhudumia chakula pamoja na safari za ndani ya Mafia, ikiwepo na hiyo swala la Papa Potwe, lakini haihusiani na hiyo, yani sio included na hiyo bei ya 150,000, kwa sababu hiyo inakuwa ni extra paying, kwa maana mgeni akiwa interested kufanya trip ya Papa Potwe anatakiwa alipe dola 60, ni kama 150,000 kwa rate ya shillings kwa leo. Sasa hiyo inakuwa ni malipo mengine. Hiyo 150,000 ni kulala tu, lakini anaweza kwenda kuona Papa Potwe na sisi kwa sababu tunazo boti kwa gharama ya shilingi dola 60, no, kwa dola shilingi 60 na shilingi ya Tanzania 150,000. Kwa hiyo inakuwa hayo ni malipo ya ziada, sio malipo yanayofungamana na hiyo hela ya kulala. Ndio.
Mtazamaji, nafikiri leo umeenjoy baada ya kujua mengi yanayohusiana na Maisara Beach Lodge, na endelea kufuatilia kipindi chetu cha Mtaa kwa Mtaa, na sina la zaidi, ni kushukuru manager.
Karibu sana. Mafia Maisara Beach Lodge ni kwa watu wote. Sio lazima tu kuja hapa kwa ajili ya kulala, unaweza ukaja hata ukapata kinywaji, ukapata chakula. Tunapika vyakula vya Kiswahili zaidi, kwa maana mtu yoyote anaweza akaja akala na bei zake ziko very simple, very affordable. Kwa hiyo hata kama mtu hawezi kuja kulala, anaweza kuja kunywa soda, anaweza kuja kunywa juisi, anaweza kuja kunywa cocktail, anaweza kuja, ipo baa yetu pale utaenda kuona, anaweza kuja kula chakula pia. Tunapika ngisi, samaki, pweza, malobster na kadhalika. Ndugu mwandishi, karibu sana.
Asante.
Karibu.